Na makundi kawakibu kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum, hujambo na karibu tena kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji katika vipindi vyetu leo katika Maisha ya Muislamu. Muislamu siku zote anatakiwa kuyafurahia maisha yake, apate ama akose, aombe kitu apewe au anyimwe, yeye anatakiwa kuwa ni mwenye furaha. Kuna mfalme mmoja alikuwa na waziri wake. Ile waziri alikuwa anapenda kusema kullahu khair, kwamba yote ni kheri. Haya ndiyo ilikuwa maisha yake, lolote likitokea, liwe la huzuni, liwe la furaha, yeye alisema kullahu khairi, kwamba yote ni kheri. Siku moja huyu mfalme akawa amefishwa mama yake, mama yake amefariki. Kama kawaida, watu walikuwa wanakwenda kumpa pole na kumliwaza. Alipokwenda waziri wake akamwambia kullahu khairi, yote ni kheri. Mfalme alistaajabu, akamwambia kuna kheri gani ya kufa mama yangu? Yule waziri akasema mama yako imekufa wahia radhia anka, akiwa yuradhi na wewe. Waonaje lau angeendelea kuishi akafa hali ya kuwa amekughadhibikia? Radhi za Allah ziko katika kuwaridhisha wazazi wawili na ghadhabu za Allah zipo katika kuwaghadhibisha wazazi wawili. Huwa ni kama ingekuwa ni hasara kwako. Kwa hiyo kullahu khaira, yote ni kheri. Lakini baada ya tukio hili kuna tukio ambalo lililofuata ambalo ndio lina mafundisho zaidi. Endelea kunifuatia katika sehemu inayofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wafa.